Mamia ya watu kutoka jamii ya Warsu Gumi, gatuzi la Isiolo, wamejitokeza kushuhudia Mohamed Liban akiidhinishwa kuwania wadhifa wa ugavana katika uchaguzi mkuu ujao. Wakihutubia wanahabari waliohudhuria, wakimedokeza kuwa wana imani na Mohamed Liban akiwa gavana watanufaika na maendeleo na kaunti hii itapiga hatua, wakidai uongozi wa sasa umefeli katika kutimiza hayo.
Leo nafurahi sana kama msichana kutoka Warsu kwa hapa siku ya leo Isiolo kuweza ku witness ama kuona ya kwamba jamii ya Warsu wameendorse Mohamed Liban, na mimi kama mama kutoka Marsabit, mama mshupavu, mama wa kutetea haki, nasema anatosha na anatosha. Nawaomba tu watu wetu wasikilizane kwa kauli moja, waweze kumjenga, wasimame nyuma yake ili wajaze hiyo debe yake na yeye akuwe governor 2027 insha Allah. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa Ali Alkano Gababo. Leo tumekusanyika hapa kuendorse mzee wetu Mohamed Liban kama governor 2027. Vile mjuavyo, huyu mzee amefanya kazi mbalimbali ya serikali na ako na experience nyingi, na sisi kama jamii tumeona yeye anatosha kutuongoza. Hata bila sisi kama jamii, wengine hata wamekusanyika mbeleni wakakuwa na kikao na wakasema kwamba Liban anatosha kwa sababu ya utulivu yake kwa kazi, experience yake, na anaweza kuendesha hii jamii ya Isiolo mbele. Vile mnajua Isiolo imebaki nyuma sana kwa kimaendeleo. Kwa miaka karibu 10 tangu tuanze hii ugatuzi, Isiolo imerudi nyuma sana. Hospitali haina dawa, hatuna maji, hatuna barabara, shule zote hawana walimu. Wacha walimu, hata shule haziko. Watoto wanasoma katika mjengo wa shule duni. Kwa hivyo nafikiri tukimwendorse Mohamed Liban, yeye akipata hii nafasi ataweza kutuongoza, na haya matatizo tuko naye tunaweza epuka, na jamii iendelee mbele kimaendeleo pamoja na kama nchi zingine ama kama kaunti zingine ya Kenya. Kutoka hapa leo sasa sisi tumekaa kama clan, hata wengine wameongezeka. Sasa tunapeleka kwa larger clan ambayo ni BCE. Hawa ndio wazee watapitisha yeye na wengine wale wanataka governor. Lakini tunaomba hawa wazee kwa sababu yeye amesimamishwa mara tatu kwa kikao kiombi, akaambiwa wacha, wacha, na akawacha, na amesimama mara moja. Kwa hivyo sasa leo hiyo amesimama na senator. Leo tunataka kumpeleka mbele asimame kiti ya governor, na tunawarudishia shukurani wale walikuja, na pia tunaomba wazee ambayo watapitisha hawa watasimama governor, Mohamed awe wa kwanza.
Kana si mwingine kutoka kwa jamii yenu.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Kanchoro, mimi ni mtu wa Kina, Isiolo County. Sisi kama Warsu, the clan of Warsu, which is among the seven Borana community clan, sisi ni moja yao. Tumekaa kikao kadhaa, tumekaa Nanyuki, tumekaa Meru, tukaonelea kwamba kuna shida Isiolo ako naye. Tukakaa chini tukaona ya kwamba hii shida inaweza tatuliwa na yule ambaye ako na experience, yule ambaye amefanya kazi na ako na elimu, anaweza kuleta good governance na on leadership. Matarajio yetu kama Mohamed Liban akikuwa governor, hata kabla hiyo tunatarajia ya kwamba Mohamed Liban ata influence change kwa community ambaye wanaishi Isiolo kwa jumla. Isiolo iko na tatizo ya leadership ambaye community wote wako na shida, sio Waborana peke yake. Kwa hivyo tunaonelea kwamba hii shida ambaye iko katika Isiolo inatakikana yule ambaye amesoma na amefanya kazi na NGO ama amesoma vizuri na anajua mambo ya good governance and leadership. So tunaonelea kwamba leo kama Warsu community, we have had a good gathering, we have good discussion, we have a mutual understanding, and we have said that we are going to take Mohamed Liban to the next level of the Borana Council of Elders, which is the final decision. And we are ready to back him in all affairs of life. So tunaonelea ya kwamba The Borana community or the BCE will endorse him as the only candidate ambaye BCE watatoka naye katika Isiolo County. Mohamed Liban ako na familia. Familia yake ni familia ambaye amekaa Isiolo. Mohamed Liban originated first from his primary school from Merti, then he came to Isiolo, then from there he went to do medical training college. From there he went to Kenyatta University, and then Nairobi, and then outside the country. Mohamed ako na familia, watoto wake wote wamesoma, even the last born ambaye he is a father of five, na watoto wake majority ni wasichana. Ako na kijana moja na bibi yake ni mtu ambaye ako na NGO ambaye amewasaidia watu kutoka Cherab, which is in Merti sub county, na Garbatula sub county. Wamewasaidia watu wengi, especially the women folks ambayo wamewasaidia sana wakina mama kweli wakiona. Tukienda upande wa Oldonyiro, which is another sub county, Oldonyiro hiyo wakaaji ni Wasamburu, lakini wamefaidika kutoka miradi ya mama ambaye ni mama ya Mohamed Liban. Bibi yake amewasaidia sana jamii katika entire Isiolo County. Mohamed wakati alikuwa PS Petroleum, kwanza ameajiri vijana wengi na kuna boreholes ambaye imechimbwa katika Isiolo sub county, especially the interior of Merti sub county and Garbatula sub county, na kuna jambo mingi ambaye amefanya na inaonekana hata on the ground communities are feeling ile project ambaye amefanya kama boreholes, kama stima, especially the Rabsu, where Rabsu sub-location, which is of Kina ward, amelete Kulamawe, amefanya hivyo. Kwa hivyo with those experience ambaye ameexploit na amefanya kazi na serikali, tunaonelea ya kwamba Liban is going to take this community to another level. Jamii wa Isiolo wamekuwa na shida mingi, they have no access road, hawana shule yao, especially the ECDs, hawana mahali pa kukaa. Project ambayo inafanywa na NGOs, county government wanasema ni yao, which is not theirs. That is an NGO project ambayo county government wanasema ni yao. They are launching project nini, hiyo project sio yao. Lakini Mohamed akikuwa governor, I think he is going to work with the community, not outside the community. Yeah. And it is inclusive. His government will be inclusive. Inclusive of all tribes in Isiolo County, living in Isiolo.
Waborana wampee nguvu ndio akuje sasa kuomba
Yeah. I urge all the Borana communities from all walks of life to join us as Warsu to endorse Mohamed Liban at the
iende kwa watu wengine.
Iende kwa watu wengine. Sisi tunawaomba Mohamed, kama sisi tumeendorse, tunawaomba jamii ambaye wanaishi Isiolo kama jamii wa Meru, wa Samburu, wa Turkana na jamii ya Isiolo kwa jumla watu support, kwa sababu baada ya hii mkutano Mohamed Liban will go to every community, Turkana, Samburu, Somali, wote, hata kama ni Wakikuyu, Wajaluo wanaishi Isiolo, Mohamed ataenda kwa hiyo jamii, he will have a conversation with them, he will have meetings of all stakeholders, alafu atakuja kuungana na jamii zote ambaye wako hapo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.